Ni matumaini yangu buheri wa afya, mtazamaji wa Tupo Media ambaye unaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Karibu nipate kukujuza habari za michezo ambazo zimejiri huko viwanjani. Langu jina ni Zena Kasim, nikikutangazia moja kwa moja kutoka mji kasoro bahari mkoani Morogoro. Na tukianzia hapa nchini Tanzania, kikosi cha Yanga kimerudi tena kazini kuendelea na mipango yao kwa ajili ya mechi ijayo ya Ligi Kuu Bara dhidi ya Azam FC itakayopigwa Septemba 6, huku kocha wake Nasreddine Nabi akishtukia kitu juu ya wapinzani hao na fasta akabeba faili la nyota wa timu hiyo ili kuwadhibiti mapema. Timu hizo ambazo zimekuwa na upinzani mkali kila zinapokutana zitamenyana katika mechi za raundi ya tatu ya ligi hiyo itakayopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na kocha Nabi alisema anajua anakabiliwa na mchezo mgumu kuliko michezo miwili ya ugenini. Kocha Nabi amesema ingawa waliifunga Azam katika mechi zote mbili za msimu uliopita, lakini anaamini msimu huu wanakwenda kukutana na timu tofauti. Nabi alifafanua kwa kusema kuwa Azam ya msimu huu japo bado haijaanza kuwa moto, lakini ukweli ina timu bora yenye wachezaji wenye vipaji kama Tepsi Evans, Tape Edinho, Kipre Junior na wengine wengi, hivyo ni lazima Yanga ijipange sawa sawa kabla ya mchezo huo. Kocha huyo ambaye alichukua tuzo ya kocha bora msimu uliopita alisema matajiri wa Azam wana wachezaji bora ambao watairudishia timu hiyo nidhamu ya ushindi. Aidha, Nabi aliongeza kwa kusema kuwa anaamini timu yake ya Young Africans ina kikosi bora pia, ambapo maombi yake ni kurejea salama kwa wachezaji wake ambao wamejiunga na kikosi cha Taifa Stars. Hata hivyo, kocha Nabi amewatumia salamu wachezaji wake na timu pinzani akiwataka kutanguliza kujihurumia na kuumizana vibaya mchezoni, akisema rafu ambazo mastaa wake wamekuwa wakizipata zinatakiwa kuwa elimu kwa waamuzi. Na viwanjani kimataifa, wakala wa mshambuliaji wa Manchester United Cristiano Ronaldo, Jorge Mendes, amefanya mawasiliano na Napoli kuangalia uwezekano wa Mreno huyo kuhamia Italia. Mendes anajaribu kumsaidia Ronaldo kusaka timu kwa sababu anataka kucheza ligi ya mabingwa Ulaya. Kocha wa Arsenal Mikel Arteta anasema klabu hiyo itajaribu kusaka mbadala wa Nicolas Pepe aliyehamia Nice hapo jana. Na ikumbuke kuwa ni kwa majuma mawili sasa Arsenal wanahusishwa na winga wa Wolves Pedro Neto mwenye thamani ya euro milioni 50. Vilevile kocha wa Manchester City Pep Guardiola ametangaza kwamba kiumbe wake Bernardo Silva haondoki City licha ya kusakwa na Barca, na imeripotiwa kuwa Bernardo Silva atabaki Man City na hakuna majadiliano, na hadi kufikia sasa hajapata simu yoyote kutoka klabu yoyote kuhusu Bernardo Silva. Lakini Alexander Isak amesaini mkataba wa miaka 6 na Newcastle United utakaomfikisha mwaka 2028, na huenda mshambuliaji huyo Msweden akawepo uwanjani Newcastle akiwakabili Wolves usiku wa Jumapili, na ametua St James Park akitokea Real Sociedad. Lakini pia West Ham United imefikia makubaliano na Reno kwa ajili ya usajili wa Lucas Paqueta, na hadi kufikia sasa kilichosalia ni utiaji wa saini tu mkataba, na imeripotiwa kuwa kiungo huyo Mbrazil ameshakubaliana na West Ham mkataba wa miaka 5. Na hayo ndiyo baadhi ya matukio ya kimichezo yaliyoweza kutufikia siku hii ya leo ndani ya Tupo Media. Nikukumbushe kulike, kushare, kucomment na kusubscribe YouTube channel hii. Naitwa Zena Kasim, nikutakie weekend njema.